Amekimbia pia.
Possibly kikosi cha Yanga yani hakitabadilika sana, na of course sitegemei kuona mabadiliko hayo, ama niseme tu kwamba sitegemei kuona mchezaji yoyote mpya aliyesajiliwa
Ataingia kwenye kikosi cha Yanga kwenye kipindi cha kwanza.
kwenye first 11.
Kipindi cha kwanza lakini.
Yes, kwenye first 11.
Okay.
Kwa hiyo
Mi naweza nikaona kama kuna baadhi ya maeneo.
Twende kwanza tuzungumzie technically hapo, alafu tutarudi.
Kwa hiyo possibly utamkuta Prince Dube, si ndio? Na Dube tunamfahamu ni namba 9 ambaye hatulii kwenye eneo moja, ni namba 9 ambaye utamkuta all around kwa maana ya kushoto ama kulia, ili sasa kuweza pia kutengeneza space kwa kina Pacome wanaokuja nyuma, kina Mzize na kina Max Nzengeli, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo unategemea kutakuwa na rotation kubwa sana hapa juu ya Dube na Mzize kuweza ku interchange kwenye hizi space na kuweza kuwashambulia Simba, si ndio? Na ubora pia wa Dube umekuwa ukionekana hapo kwa maana ya sometimes utamkuta pembeni zaidi ili kumruhusu Mzize kuingia kati, ama utamkuta Mzize pembeni, utamkuta katikati ili tu kuweza kutengeneza hizo spaces.
Yeah.
And then Boka na Isra unategemea kabisa watakuwa na overlap and Jobu na Baka kama kawaida kwenye build up utawakuta pamoja na Djigui Diarra, si ndio?
Yeah.
And then Duke Abuya na Mudathir muda mwingi sana utawakuta hapa kwenye eneo la katikati.
La katikati.
Kwa nini? Kwa sababu Diarra pia ni miongoni mwa goalkeeper ambaye ana usahihi sana mkubwa wa kupiga pasi.